Vikali hatua ambayo kwamba ilichukuliwa na shirika la Muhuri kumteua alokuwa jaji mkuu wa Kenya Bwana Willy Mutunga kama mwenyekiti wa shirika hilo. Bwana Willy Mutunga ameonekana kupigia debe na kutetea na kubeba bendera ya hili jambo la ndoa ya jinsia moja LGBTQ. Tarehe 30 Disemba alikuwa na semina na journalists Nairobi. Ajenda kuu ambayo kwamba alikuwa ni mwenye kuhusia wanahabari ni kuwa waweze kutetea haki za hawa LGBTQ. Twamuuliza Willy Mutunga, haki gani ambazo kwamba unataka wawe ni wenye kutetewa? Je, wamezuiliwa kutembea barabarani? Je, wamezuiliwa mahospitalini? Je, wamezuiliwa katika masupermarkets? Haki gani ambayo kwamba Willy Mutunga unasema wawe ni wenye kutetewa kama si kuendeleza uchafu kama huu wa ndoa ya jinsia moja? Kwa hali hii tunapinga na tunakemea shirika la Muhuri, shirika ambalo kwamba limemteua former Chief Justice Willy Mutunga mwaka jana mwezi wa tatu tarehe 20 kama mwenyekiti wa shirika kama hilo, na ni shirika ambalo kwamba limebeba nembo ya dini yetu, nembo ya Kiislamu, Muslims for Human Rights. Kwa hivyo maadamu mmetumia jina la Muslims, hilo shirika linatuhusu kwa njia moja ama nyingine, na tunakemea kuteuliwa Bwana Willy Mutunga kama mwenyekiti wa chama hicho. Tumewapatia mambo matatu. Jambo la kwanza ni wawe ni wenye kumtoa Willy Mutunga kama mwenyekiti wa shirika hilo. La pili, wao kama Muhuri watoe statement yao, msimamo wao kama shirika la Muhuri kwa hili jambo la LGBTQ. Na jambo la tatu, ikiwa hawatoweza hayo mawili, basi la tatu ambalo kwamba tutawapatia mlango wa kujisaidia ni wabadilishe jina la shirika lao isiwe Muslims for Human Rights, waangalie jina nyingine. Wasipofanya haya matatu, basi tunawapatia siku 14, tutachukua hatua za kisheria na tutakuwa ni wenye kupambana nao kotini kutetea jina letu la Kiislamu lisiwe ni lenye kuchafuliwa na Bwana Willy Mutunga. Ujumbe wetu kwa mahakama, tunasikitishwa pia mahakama kutoa mlango ya hawa watu kuwa wanaweza sajiliwa kama associations ama organizations. Ni mlango ambao kwamba tunaofungua na inagongana hili jambo na vitabu vya Mwenyezi Mungu na dini zote, Waislamu na Wakristo pia. Ukristo unapinga jambo la LGBTQ, na tunapongeza pakubwa viongozi wa dini ya Kikristo walikuja kwa pamoja wakawa ni wenye kupinga jambo kama hili, kwa sababu linaenda kinyume na maandiko na mila zetu za Kiafrika. Hili jambo halikubaliki, na tunashangaa pia kuona mahakama mambo ya maana ambayo kwamba wanafaa wawe ni wenye kupitisha ya maendeleo ya nchi wanarudi nyuma, na mambo ambayo kwamba hayana maana wanapitisha. Mambo ya maana, rais amekuja na miradi mbalimbali, anataka kutoa ajira kwa vijana, wamekuwa ni pingamizi kwa miradi ambayo kwamba ina maendeleo kwa nchi yetu, na mambo ambayo kwamba hayana maana bali ina laana ya Mwenyezi Mungu, wanaonekana kupitisha mambo kama haya. Hili jambo pia tunawashangaa kama mahakama, na tunazungumza kama viongozi wa kidini wa mji wa Mombasa, kama walipaji ushuru katika hii nchi, tumekemea sote kwa kauli moja.